Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa katika Bwana, mtazamaji wangu, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake na fadhili zake. Biblia inatuambia kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 28, ukisoma pale kwenye mstari wa 18, mstari wa 19 na mstari wa 20, Biblia inatuambia kwamba enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Hiyo ni kazi tuliyopewa na Mungu, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Umewahi kuwaza? Umewahi kuchukua hatua ya kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi? Ni wangapi umewatembelea? Ni wangapi umesema nao? Ni wangapi umewahubiria habari njema ya wokovu? Ni wangapi umewaleta kwa Bwana? Ni wangapi umewafanya kuwa wanafunzi hapo ulipo? Maana hii kazi sio ya wachungaji tu, sio ya maaskofu tu. Kazi hii ni kazi ya wote waliookoka, waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mungu anatuambia tuende tukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Hapo ulipo, mangapi umewafanya kuwa wanafunzi? Ni watu wangapi umewaleta kwa Yesu? Watu wangapi umewahubiria habari njema ya wokovu? Na je, unajisikiaje kama hujaleta watu kwa Yesu? Maana hii ni kazi tuliyopewa. Kama umekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatakiwa ulete watu kwa Yesu, maana hiyo ni kazi tuliyopewa na Bwana. Yesu wakati anaondoka alituachia kazi moja ya kuwaleta watu kwa Yesu. Hapo ulipo umewaleta wangapi kwa Yesu? Na kama hujaleta watu kwa Yesu, unafanya nini? Unasubiri nini? Nataka nikwambie ndugu unayenitazama muda huu, ni wajibu wako kuleta watu kwa Yesu. Ni wajibu wako kuhubiri Injili iletayo wokovu ili watu waweze kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ni wakati wako wa kuchukua hatua ya imani na kuwaleta watu kwa Yesu, maana usipoleta watu kwa Yesu hujatimiza agizo tulioachiwa na Yesu ya kuwaleta watu kwa Yesu, kuwafanya kuwa wanafunzi, tukiwahubiria, tukiwabatiza. Ni wangapi uliowabatiza? Ni wangapi uliowahubiria Injili? Utadaiwa roho za watu. Hebu chukua hatua leo ukahubiri Injili. Chukua hatua leo ulete watu kwa Yesu. Acha kukaa ukiangalia kanisa lina watu wengi. Wapo wengi walioko nje kuliko hao ulionao ndani ya kanisa. Chukua hatua, fanya uinjilisti, tafuta watu, wahubirie habari njema, uwalete kwa Yesu. Chukua hatua leo, leta watu kwa Yesu. Haleluya.